Eti kuna mwenga eti alikaa eti akasema eti kosa moja aliachi mke.
Naam.
Wewe kuna makosa amenyoka wewe, acha masiala.
Huyo kwanza nataka aseme kitu moja. Huyo kwanza mdomoni nakuwa mai. Yaani hapana jua kutongoza.
Ama
Yaani mwanamke huko kana mkamata atakutongozewa.
eh.
Kwa kama naondoka hapana watu funani kutongoza tena.
Ah. Ah, yani kosa moja wewe. Kuna makosa amenyoka, kuna nako na kupiga kosa moja hilo. Ukweni vikao.
Hatari.
We wanawake mafundi wewe, mtu kaunguza TV.
Kila yaumi. Namsamehe.
Umemsamehe. Pasi kaunguza, umemsamehe.
Namsamehe.
Ah, kupaka chai anaunguza.
Taunguza na shai. Sasa nakaa naye wa nini?
Hilo kosa linauma hilo.
Mtu naunguza shai.
Chai.
Kama shai naunguza na kwa hapana.
Anaunguza chai.
Naunguza shai, huyu mwanamke gani anaunguza shai?
Kweli?
Yaani TV namsamehe.
Umemsamehe. Pasi umemsamehe. Kuna makosa amenyoka.
Sasa wewe utamwambia njoo, taala.
Njoo, njoo. Wewe mwanamke anakuacha hivi hivi, anakuacha kwenye birthday yako.
Mimi sitaachwa. Alafu eti tutakuja kwa saa moja itafanya kwa tena kwenye basi nakuja na kibaba, tamtambulisha.
Amekutambulisha, umeachwa.
Taashwa.
Kuna makosa amenyoka wewe. Kosa moja liachi mke. Ndio.
Kama mimi safari moja mimi takuwa kazini. Taangalia kazini bosi na atoroka, bosi hapana kuwepo.
Bosi.
Mimi natoroka kazini, taenda nyumbani. Takuta nyumbani namkuta mke wangu kuna bosi. Mimi tarudi ofisini, taafanya kuwa so.
Ah, sasa kwa hapo kosa moja sasa hapo anategemea sasa na kosa lenyewe. Hapo naitetea bosi, wewe ndio bosi wako. Kwenye ile kosa moja hapo sasa hapo ukimwacha sasa bosi hapo unaachwa mara mbili. Unaachwa na mke wako, unaachwa naye kazini.
Si ndio maana mimi tarudi kazini taua so.
Ah, yani ukufumania.
Kumbe tabia bosi yuko ndani, tarudi kazini.
Bosi umfumanie bosi, umfumanie bosi wale njaa. Umfumanie we!
Bosi nakula kila kitu.
Umfumanie bosi njaa choni yote nyasi.
Kwa hapa kidogo taungana na jamaa kwa sababu moja hapana hapa kwa sababu
Hapa tunamwacha. Uje kosa moja makosa bwana. Kosa kote mwanangu usikosee bwana kwenye kujenga. Kwenye kujenga mambo ya viwanja ndio ya muhimu.
Hapo ni amaanisha nini?
Yaani kwenye maisha kama huna kiwanja umefanya kosa moja kubwa. Kwenye viwanja waone Africa Investment Group. Africa Digital Investment Group.
Africa and Digital Investment Group.
Digital Investment Group wanauza viwanja hao vimenyoka. Tarehe 25 mwezi wa 11 ndo wanani yao Chalinze Lugoba. Mnada wa viwanja huko.
Tasikiaga tu Rugoba msata milioni Rugoba hiyo.
Hao viwanja wa Africa Digital Investment Group viwanja wanalipa kwa kidogo kidogo, awamu awamu. Kwa unachukua kiwanja vilivyopimwa na serikali vyenye uhakika.
Wale au nakuwa na viwanja vile ambavyo watu naenda kuruka debe wale.
Ah, sio viwanja hivyo sasa, viwanja vya kujenga nyumba unaanza kuyatimbanga.
Zile inaitwa klabu.
Ndio haya unaona, yani kama ungekuwa mke wangu nishakuacha kosa hilo.
Makosa moja hapana kuwasha mke.
Nishakuacha hapo. Yaani hapo nishakuacha.
Sasa kwa nini nani aishi? Kwani mimi nakosea wapi?
Hivi kuna kosa, kosa ni nyoka nini? Unapigwa kosa hilo moja hilo. Wanawake waje kupiga makosa.
Tena mwanamke anakuwa na sifa moja. Yani naarishwa sani moja na kibaba mume mwenzio. Kumbe itakwambia anakuwa mjomba.
Ah, mimi bwana nilifumaniaga na baba mwenye nyumba. Kama wewe ulivyoenda hata sikufumania.
Akasema hapa hapo si nakuwa nadaiwa akodi.
Alafu mwenye nyumba alikuwa ananidai miezi 6, nikasema ah, baba kaa naye baba.
Ataua.
Mimi hilo kosa nimelikasema.
Alafu nakutana mwanamke taasha hela tena kucheza adubu.
Eti unaacha hela unaenda kucheza dubu. Hilo kosa hilo, wanawake wanacheza madubu jamani.
Alafu eti tarudi. Mimi sitawaonya. Muda wote nakuwa kama faza moja tapapasa kinanda.
Pale ukuona wako bize pale, paka wengine wanasinziaga pale.
Pale kudu tembo.
Mwanamke anajua wanyama wote kwenye dubu.
Tembo aswara jila sio nini ataiga.
Wakati majina yako matatu ya ukoo hayajui.
La. Tamuuliza mwanangu tazaliwa siku gani? Tasahau siku ya mwanangu.
Umeacha hela pilau. Unarudi unamkuta mwanamke analia.
Tamuuliza dubu.
Hilo kosa ya kuacha hivi. Natia makofi, hilo kosa ni kubwa.
Tatoka hapo wewe naenda kazini. Tashukua vitambulisho naenda sio nini ile kausha damu finest.
Au
Taenda kukopa hela. Alafu nyumba inakuja.
ana afu soka ushadamu chupi mkononi.
Shupi mkononi ile. Anaribu mkononi, shupi mkononi finest.
Alafu huku unarudi huku masofa hamna.
Alafu eti sema kwa moja hapana kwa shamba.
Moja liachi mke.
Wewe najishetua.
Bado hajasema.
Walakini hapo itakosa eti mtu taunguza TV nasema.
Yaani atasema.
Mtu taunguza nini?
Yaani hapo bado.
Ataunguza na shai. Afanye najishetua. Yani
Yaani hapo bado.
bado najishetua kwa sababu moja afanya kwa shamba. Taunguza na shai.
We!
Tawambia Habiba shangazi kaja, taondoka.